Kwa jina naitwa Laina Mkama. Kwa kweli nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ya Anointed Room, kwa sababu mimi nilikuwa ni binti ambaye last born ambaye alikuwa ni ana sijui nisemeje, yani nilikuwa sioni Mwelekeo pia nilikuwa sioni, yani kwamba nilikuwa ninamtafuta Mungu.
Mwelekeo.
Sijawahi kukosa chochote kwenye maisha yangu, wazazi walikuwepo, ndugu walikuwepo. Kwa hiyo sasa shida
Rudia hiyo statement, unajua kuna watu wako hapa wanawenyewe wako kama
ndio ni kwamba wazazi walikuwepo, last born mimi, kaka zangu wapo, dada yangu yupo. Kwa hiyo sijawahi kuona yani kwamba namtafuta Mungu kwa sababu gani. Toka nimeanza primary mpaka nafika chuo kikuu sijawahi kukwama sehemu yoyote ile. Kwa hiyo maisha yangu yote ilikuwa ni miteremko tu. Basi sasa nimefikia kipindi nimemaliza chuo.
Wewe ni mwaya, si ndio?
Ndio. Sasa
Twende kazi.
kwenye familia yetu tuna kaka yetu mkubwa ambaye yeye ameokoka. Sasa kipindi hicho nimemaliza chuo ni kwamba kila nilipokuwa napata tatizo lolote nafanya tu kumpigia simu. Kaka, naomba tu uniombee kuna moja mbili tatu. Anakuambia sawa, nitaomba. Nikiota vibaya, labda nimeota siku hiyo nimekufa, sijui nimefanyaje, nampigia simu, kaka naomba uniombee, anakuambia sawa. Sasa ikaenda nimemaliza chuo 2018. 2019, 20, kila siku nafanya kumkumbusha kaka, lakini unaomba? Sasa mimi mwenyewe kumbe nilikuwa nasahau kipindi hicho kwamba yeye ana familia yake, ana ndoa yake, ana mambo yake, ana watoto. Yaani kwamba ana vitu vingi vya kuombea, atakuja kunikumbuka mimi lini. Kwa hiyo baada ya kuwa naenda kwenye interviews mbalimbali na nilikuwa naanza interview ya kwanza, yani mpaka nilikuwa sivuki, yani kutoka hatua ya kwanza kwenda ya pili. Nikasema hapana, hii akili yangu ni kama haipo sawa tena. Unajikuta unaulizwa kitu kidogo, logic kidogo, unashindwa kufanya hata reasoning ya kitu kidogo. Nikaanza kusema hapana, hapa nafikiri nahitaji kubadilika. Sasa kwa kipindi hicho nilikuwa tayari nimejiunga kwenye grupu, ila nilikuwa sijisumbui hata kulifungua kuona kuna nini. Sasa baada ya hapo nikaanza kufungua. Siku moja nikaingia YouTube, nikakutana na somo siku hiyo ilikuwa ni uvivu part 1, nikasikiliza. Nikaona mbona kama yanaanza kuniingia taratibu. Nikasikiliza na uvivu part 2, nikamaliza. Siku ya pili nikakutana na somo la ombi lako moja, nikasema sasa hapa ndo penyewe. Nikaomba juu ya kazi. Nikakaa, ile ilikuwa nafikiri kama mwaka 2020. Baada ya hapo nikaanza kuwafuatilia sasa, nikawa naingia kwenye Grabbers, nafuatilia 2021. Lakini kadri ninavyokuwa nawafuatilia nikawa naanza kuona mabadiliko. Nikawa naanza kuwaza vitu vya kwa ukubwa sasa. Hata yule kaka ambaye nilikuwa nampigia bwana niombe, naye akawa anaanza kushtuka, huyu binti siku hizi amekuwaje? Nikaendelea hivyo 2021. Sasa interview zote ambazo nilikuwa nafanya, nilikuwa nakuta nafasi 65, nafasi 50, kila nikienda nikawa sifanikiwi. Sasa ikatokea kuna taasisi moja ya serikali imetangaza nafasi moja ya kazi. Sasa wakati wametangaza hivyo, moyoni mwangu ile kimwili mwili sasa nilikuwa nasema nilishindwa zile 65, nikashindwa 55, hii moja. Na kwenye kozi yetu ilikuwa ni competition kubwa sana. Yaani najikuta wamepanga foleni ya interviews kutoka hapa mpaka kule. Nikasema nitapita kwenye nafasi moja. Lakini baada ya hapo nikakumbuka sasa mnavyokuwa mnatufundisha kwenye ile grabbers, kwenye kuomba, napo sasa nikawa nimeshaanza na kuomba, nimeanza kumjua Mungu. Basi kwa kipindi hicho nikawa pia nimeomba maombi ya prayer marathon 1. Nipo katikati ya yale maombi, watumishi wa Mungu, sijui niseme nini. Ikatokea sasa zile document kwa wale ambao mpo Ajira Portal kule mnaelewa. Napigiwa simu, wewe mbona tumekuona jina lako umeitwa kazini, wapi ile nafasi moja? Kwa kweli sikuamini watumishi wa Mungu.
Wow.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii huduma.
Wow.
Na yani sio hilo tu, baada ya kupata sasa ile kazi, yani ndo mkaanza kutufundisha habari za mambo ya limbuko. Ikatokea sasa mimi lile limbuko nilikuwa nishalitumia, sikuwa naelewa. Basi nikasema nafanyaje hapa ehe.
Chakula tayari.
Nikalitafuta nikatoa. After 3 au 4 days ikaingia hela kwenye akaunti yangu, yani kama sijui nisemeje, zaidi ya mara tatu ya ile hela ambayo nilitoa mimi kama limbuko.
Wow. Wow. Wow.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Sasa hivi ninaweza kuomba hata mtu aje na shida gani mimi, yani kwanza huwa namshangaa, unaelezeaje shida yako kwa mtu mwingine?
Wow.
Enda omba, piga magoti, simama, jitetee, omba. Yani kuomba kwa watu wanakuwa na labda, yani watu wanakuwa na hisi labda hata nalinga na Mungu wangu.
Umekuwa mama mchungaji.
Hapana, yani ni Mungu ambaye nimemuona akitenda kwangu. Hata ije shida gani, dhoruba gani, najua hapa nitapambana, nitafunga, nitaomba, nitatoa sadaka na mambo yatatokea. Kwa kweli isingekuwa Anointed Room nisingekuwa hivi nilivyo.
Wow.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Yesu ametenda. Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa sana.
Asante.
Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengi wako kama huyo dada, walikuwa kama huyo dada. Walikuwa, I mean, kuna watu wengi mko hapa. Mko Kama dada huyu alivyokuwa kule mwanzo. Amesema alikuwa haoni sababu ya kuomba. Baba yupo, mama yupo, chakula. Mimi ndio maana nawafukuza kwenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia miaka 22, 23 umeshamaliza chuo, toka nyumbani kwenu, nenda mlimani kale, nenda kale ndizi na nyani kule, milima yote unayojua kamtafute Yesu kule. Toka kwenu, huwezi kumjua Yesu ukiwa kwenu. Toka kwenu. Kosa mafuta, kosa chakula, kosa kila kitu, ndio utajua jinsi gani una uwezo wa kumtafuta Mungu. Ukiwa nyumbani huwezi kuelewa umuhimu wa Mungu. Baba anakuletea watermelon, mtu wa Mungu, huwezi kuelewa kabisa kama nguvu za Mungu, huwezi kuelewa. Utakuwa unaona wengine wanasimulia gani nikamwona Mungu, huwezi kuelewa. Kila kitu kinaletwa mezani, kila kitu kinaletwa mezani. Ninazungumza na watu ambao mnakaa nyumbani kwenu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu hivi. Wote mnaokaa nyumbani. Mnakaa kwa baba na mama, sio nyumbani kwako, kwa baba na mama. Nyosha mkono hivi juu. Hivi. Alafu wote ni watu wazima, wote. Sio kwamba ni watoto wadogo. Ninasema tokeni, nendeni mkamtafute Yesu mapolini kule. Nenda kule mashambani, nendeni huko kwenye milima. Kama Mbeya hamna mlima, nendeni Arusha huko kuna milima mingi ya maombi. Nendeni mkakae huko. Haleluya. Baba anakuletea mpaka baby care. Mama anakuletea mpaka nguo za ndani. Umkumbuki Yesu. Umkumbuki, hauwezi kujua umuhimu wa Yesu kwenye maisha yako. Haleluya. You can never, hauwezi kuface challenges in life. Huwezi. Unakaa nyumbani. Watu wa Mungu, niaminini mimi watu wa Mungu. Wazazi wetu sasa hivi wanaweza kuhandle marriage kwa sababu walikuwa wanatumwa kufanya mikazi mizito mingumu manini manini. Sisi sasa hivi tuko tu muda wote na iPhone 16 imeletwa na baba, iPhone 12 imeletwa na baba, magauni ya Uturuki yameletwa na baba, kila kitu kiko hapa na baba. Ndizi zinaletwa na baba, chakula kinaletwa na baba, kila kitu kimeletwa na baba. Wewe uko hapa hivi, uko hapa tu hivi. Una kazi ya kubadilisha tu, niende leo kwenye udaku wa nani? Kesho kutwa niende kwenye udaku wa nani? Nihamie kwa nani? Nihamie huku, nihamie huku. You can never face challenges. Ukiingia kwenye ndoa una fail mapema, unakimbia ndoa mapema. Toka nyumbani kwenu, kapambane na dunia. Kapambane na dunia ndio utaelewa umuhimu wa kukaa kwenye ndoa na kutulia. Lakini wengi mnaingia kwenye ndoa, mmetoka fresh from home. You cannot handle marriage. You need the grace of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema you need the grace of God, manake hata hawa wengine wanahitaji neema ya Mungu, lakini wewe kwa kweli ndio nyinyi ambao sasa hivi mnaingia kwenye ndoa, unachungulia hivi, unakuja watumishi, mimi naondoka. Huyu mwanaume naona mtoto wa baba yake, mtoto wa mama. Ana kazi tu kuniambia tunalelewa hapa na baba na mama yake. Wakati unaingia kwenye ndoa ulikuwa hujui kama ni mtoto wa baba na mama. Ulikuwa uelewi. Ulikuwa hujui. Haleluya. Awe mtoto wa baba awe mtoto wa mama. Madhabahu ni mlifunga. Amen. Kwa maana ingia kwenye maombi, mtoe kwenye utoto wa baba na mama, msaidie atoke. Tokeni nyumbani, nendeni, nenda duniani huko ukapate uzito wa maisha na ujue kupiga magoti. Ujue kupiga magoti, sabuni hailetwi na baba. Chochote kiletwe na baba, piga magoti, Mungu nisaidie. Baba rose kaparakata. Sasa hivi hata tukinena kwa lugha utuelewi. Anao ananena. Una matatizo gani? Mbona wanalialia ovyo ovyo? Yaani mtu akimuona mlokole analia ana matatizo, yuko ovyo ovyo, ajielewi na nini nini. Babake anamletea kila kitu. Kila kitu. Ana KIST babake amempa. Kipaso babake amempa. Kila kitu. Daddy, my daddy, dodi, nganga nganga nganga. Nakwambia mtakuja kuharibikiwa mpaka na watoto wenu. Haleluya. Mungu amemsaidia dada wa watu. Grace ya Mungu, neema ya Mungu imemsaidia ikafunguka. Hiyo neema huwa sio kwa kila mtu. Sio kwa kila mtu. Haleluya. Amua. Mtumishi anasema mngekuja kutapu. Haya mambo mtumishi Mbeya hayajui mambo ya kutapu. Mwenzako anaelewa, anafikiri yani yeye anaona tu ni sawa tu, yani ni sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho unatakiwa kufunguka, mtu wa Mungu. Fungukeni, hauwezi kukua huko nyumbani.
Na mtumishi anavyozungumza kutapu manake nini? Kutapu manake unamwambia Mungu uliyemsaidia huyo akaelewa umuhimu wa Yesu Kristo mapema na nguvu za Mungu mapema. Mimi ambaye sijaelewa, ninatoa sadaka yangu hii, unisaidie na mimi niweze kuvuka hapa nilipo, niweze kutoka hapa nilipo, niondokane na utoto, niondokane na hali hii nilionayo, niweze kukutafuta wewe kwa moyo wangu wote. Sio hapo anasema sasa hivi anawashangaa watu ambao wanakaa wanajilizaliza. Anawashangaa nini? Neema ya Mungu. Ndio maana ya kutap. The grace of God inakuwa tapped. Watu tunasafiri mpaka kwenda sehemu mbalimbali, nini? Unatafuta neema ya Mungu kwa watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunzeni kumtolea Mungu. Jifunzeni kumtolea Mungu.